Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu leo ikiwa ni tarehe 15 Mei 2022, na karibisha tuweze kupitia habari kubwa za magazeti ya michezo, na tuanze na gazeti la Sports Extra ikiwa leo ni Jumapili. Basi bila kupoteza muda tuanze na gazeti hilo ambalo linasema Nabi amtimua kambini kipa wa Yanga. Azizi hii ajipeleka Simba, amtaja aliyeshikilia dili lake Yanga yaachwa kwenye matata. Yaachwa kwenye mataa. Fili aaga rasmi kwao, Simba Yanga zatajwa. Na Morrison aibua mapya Simba, abeba kila kitu kambini. Hadi blanketi lake Mzamiru ampeleka Yanga. Mambo ni hatari. Liverpool bingwa FA. Yanga yaifungia Booster Dodoma Jiji. Simba yaifuata Yanga Sport nusu finali FA. Ya baada ya jana mechi mchezo wa jana dhidi ya Pamba, Simba na Pamba ambapo waliochapa 4-0. Gazeti lingine ni gazeti la Mwanaspoti ambalo linasema haya sasa tumekuja. Simba kutuma salamu Yanga. Morrison Yanga Sport mambo safi. Hansi unamwachaje star kama yule, asema hivyo Hansi. Ihefu DTB rasmi ligi kuu bara, mambo ni moto huku League Championship ambapo DTB wapo vizuri sana, wanazidi kulipeleka, na taarifa ambazo zipo inayosemekana mchezaji nani aliyekuwa golikipa wa Yanga msimu uliopita, basi na yeye huenda akasajiliwa DTB. Huyo nani? Tutapata kumjua mbeleni. Golikipa alikuwa wa Yanga, lakini hizi ni taarifa za ndani kabisa. Gazeti lingine tuweze kutazama gazeti lingine, kwa kuwa haya ni michezo basi tutajadili na vitu kama hivi. Gazeti lingine ni gazeti la Habari Leo michezo ambalo nasema Simba Yanga nusu finali FA, Yanga kuimaliza hasira Dodoma, na Ihefu yarejea ligi kuu bara. Ya ni baada ya kutoka sasa, huenda mwakani ikapanda kutokana na kizungumkuti kinachoendelea kule. Kule ni balaa championship. Watu wengi wanafuatilia NBC tu. Fuatilia na kule mambo yako vizuri. Gazeti lingine ni gazeti la michezo Nipashe ambapo nasema Yanga Dodoma Jiji hapatoshi leo. Leo ni Yanga na Dodoma Jiji. Yanga inatafuta pointi 3 muhimu ili kujiimarisha kileleni kwenye mbio za ubingwa. Ya Mayele atuliza pressure mashabiki, awaambia tulieni, mambo yanakuja vizuri. Ona kwa leo basi mimi ningependa niweze kuishia hapa kutokana na mambo mbalimbali ambayo yamejitokeza, lakini kama kawaida, kama tunafuatiliana, kama huwa unanifuatilia mimi Jepson Paul TV, basi kama unaifuatilia basi najua unaelewa. Lakini kama kawaida siku zingine tuko vizuri, magazeti yanakuwa mengi, lakini kwa siku ya leo tumebahatisha magazeti haya. Basi tunasema hatuna la ziada, kikubwa tuko pamoja. Usisahau kusubscribe Jepson Paul TV ili kusudi uweze kuona mambo mazuri kuanzia siku za kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Jumapili tunakuwa na magazeti machache. Basi sina la ziada, nasema asante.